Hapo katikati.
Mi nadhani tu ni heka heka. Mi na heka heka nyingi. Mimi nadhani tu ni heka heka kwa sababu mimi nadhani kila siku ukiingia Instagram utanikuta tu katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukiwa tu upo katika midomo ya watu, nadhani watu wanakuwa curious, wanataka kujua wewe nini zaidi. Na pia mimi kama nilivyosema hapo awali, mimi nimepata bahati ya kwenda nchi mbalimbali, kujumuika na mastaa mbalimbali wa katika nchi hizo. Kwa hiyo na wao kunifollow nadhani pia inasaidia kupush katika namna moja ama nyingine. Na pia nyie ndugu zangu waandishi wa habari, kama mkija hivi mkienda kuandika habari watu wananiona. Kwa hiyo ni jambo la heri. Peji imenyooka jamani. Peji imenyooka haijanyoka.
Naenda sawa. Na nisema hivyo, naenda sawa.
Hamisa pia kizuri kipongezwe, Hamisa Mobetto, eh. Sawa, wewe tushakupongeza kwa hilo ulilofanya. Pengine ni wasaa wewe kumpongeza aliyekuwa mpenzi wako baada ya ngoma yake sasa hivi kuonekana kwa sababu nikafanya challenge.
Kwa ajili ya nini?
Mpaka sasa hivi kumekuwa kuna Komasava Day jana mpaka leo tunaamka nayo, labda umpe maua yake.
Ai, mimi
Naona kama tunge.
Of course ni kitu kizuri kile, ngoma nzuri naye.
Kitu kizuri, wacha azungumze.
Of course kitu kizuri.
Wacha azungumze.
Ukiwa kama
Lakini ingekuwa poa.
Sema neno Hamisa.
influencer East Africa, tupe neno.
Safi, safi.
Sema neno Hamisa.
Kabisa kabisa.
Jamani, naombeni niruhusu maswali ambayo yanahusiana na nywele.
Hata yes. Yes.
Baada ya hapo mtapata nafasi kwa ajili
Sema neno Hamisa.
Hamisa, hongera.
ya hiyo.
Roger.
Kwenye ubalozi uliopita tulikuona umekuja na usafiri, pengine tukasema labda pengine ni hizi balozi ambazo unazipata sasa hivi, tulikuona ulikuja na jeep.
Mwingine?
Magari ya kampuni kazini.
Zile gari nazo nadhani magari yangu mnayafahamu. Yeah.
Tunasikia mara nyingi tunakusema unapenda gari sio?
Yaani magari yangu yanajulikana, magari ambayo mimi nayamiliki. Haya mengine ni ya kampuni. Kampuni wanakuwa wana provide siku kama hii ya press, kila kitu wanakuwa wanafanya wao. Yes. Yes, hata nikiwa naenda katika kazi nyingine ambazo zinahusiana na kampuni, kampuni lazima wanipe gari. Yeah.
Labda kuna swali la dada pale lilikuwa halijawekwa sawa vizuri.
Lipi?
Tunafahamu wewe ni balozi wa Prima Afro, lakini tunafahamu wewe ni msanii at the same time. Tunafahamu na Mobetto Stylist, unafanya vitu vingi at the same time.
Sana.
Lakini exactly tunataka tujue mafanikio ambayo unayaona kabisa umeyapata kupitia Prima. Unajua kabisa haya ni Prima ndio imepata huu mpunga. Kama ni magari, kama si haba.
Maana miaka 7 si haba.
Kwa hiyo kama ni mtoto ni mkubwa kabisa.
Mingi.
So tujue umefaidika na nini?
Nimefaidika na vitu vingi kusema kweli, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya kazi ili tupate chochote kitu, si ndio? Kwa hiyo mshahara uko mzuri jamani, ni hivyo tu, siruhusiwi kusema hapa, msije mkaniteka bure. Yes, kwa hiyo Prima ni kampuni ambayo kwangu mimi kusema kweli sijapata changamoto yoyote. It has been a good experience. Na hata siku moja huko akija kupatikana mwingine na uhakika atakuja kuenjoy sana. Mimi na enjoy kufanya kazi na Prima. Kuna mtu ambaye hapendi kupendeza. Mimi kazi yangu ni kupendeza. Yaani nalipo hivi nikasuke nipendeze nyinyi. Mpaka nasikia raha.
Lakini Hamisa, mara mwisho kwenye balozi yako ya Prima ulimwambia tajiri hapo kwamba akuongezee mshahara.
Mshahara nimeongezewa.
Umeongezewa. Na leo pia umesema huwezi kutaja mshahara, labda pengine
Siruhusiwi tu, lakini ningewaambia, mngeniteka humu.
Lakini niongezee kwenye swala la Bingo ulivyoongea kuhusu mafanikio.
Yeah.
Unajua ukiacha masuala ya mikataba mara nyingi tunajua hatuwezi kuexpose hivyo vitu, lakini kuna vitu ambavyo viko public. Ukifanya research kwa macho yangu mwenyewe, kuna watu ambao wamefungua biashara ya nywele ambao sisi tunataka kuwatembelea kufungua maduka.
Mafanikio yanaonekana jamani. Nyie.
Hivi karibu tena tunaenda kufungulia. Kwa haraka haraka ilikuwa ni namba ngapi pale boss?
Yeah?
Maduka mangapi kwa haraka haraka ambayo yako sasa hivi hao ambao tunawawezesha kuwapa mitaji ya nywele na nini?
Okay, tumeanza na masaluni ambao ni zaidi ya 7 kwa hapa Dar es Salaam, lakini pia mikoani, mikoa karibia yote tuna mawakala ambao wanatusimamia kwenye upande pia wa masaluni. Kwa hiyo tumeanza na saluni, lakini mwaka huu tunaongeza nguvu na kuendelea kufanya kazi na maduka pia makubwa yote ya nywele ili waendelee kusambaza. Lakini nguvu hiyo hatujaweza kuifanya wenyewe, ni kupitia watu kutamani kufanya kazi na sisi ambao tumekuwa tukifanya na Hamisa kwa miaka 7. Kwa hiyo ndio maana nasema 7 na Hamisa inatupa sisi nguvu ya kuendelea kuwasaidia wengi.
Na
Tajiri, hapo hapo kwenye miaka 7 na
okay, Sarafina, samani.
Samahani kaka, naomba nimruhusu dada kwa sababu wewe umeshaongea mara nyingi.
umeelewa kila muda unauliza wewe.
Dada ongea.
Hapo hapo kwenye miaka 7, hongereni kwanza, ni miaka mingi sana, mmekuwa kama familia. Naangalia nywele mpya Fantasy, Naangalia na jina la mtoto wa Hamisa, naona kama vinaendana. Pengine kuna ubalozi na yeye mnamtengenezea kwamba anafuata nyayo za mama yake au uhusiano uko vipi?
Ikiwa muda sahihi Hamisa akituruhusu tutafanya hivyo, tunatamani. Ni mzuri kama mama yake, uongo?
Lakini mmejaribu. Yeah.
Ah, basi.
Hamisa, kwako wewe hupendi kumexpose sana Fantasy. Kama wakikufuata na dili la namna hiyo uko tayari kumweka?
Wameshanifuata tangia ana miaka mingapi? Tangia miaka 6 nadhani, sasa hivi ana miaka 9. Lakini sijaona kama ni wakati sahihi. Naona kwanza asome kwanza, umaarufu upo ataukuta.
Okay,
Yes, kama amepangiwa na Mwenyezi Mungu kuwa maarufu atakuwa, kama amepangiwa kufanya vitu vingine atafanya. Yes.
na ni dili hilo tu au kuna madili mengi sana wanakufuata kwa ajili ya watoto?
Mengi sana kusema kweli, na sio tu kwa Fantasy tu, hata kwa mtoto wangu yule Dylan, yes. Napataga mara nyingi sana sana sana. Mpaka manager saa nyingine anasema jamani, tuchukue hii hela nzuri. Lakini bado, yani bado wana muda wa kukua. Yes.
Sasa.
Kiongozi, mimi na.